Zeze ni ala ambayo nilikuwa naitamani sana kuipiga, ambayo sauti yake peke yake inatosha, inaweza kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Mimi naitwa Msafiri Zawose, ni mwanamuziki wa muziki wa kiasili wa Kitanzania, wa Kiafrika, na nimekuwa kwenye hiyo muziki ni zaidi ya miaka 15 sasa.
Wazee, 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 tusiwaue, tusiwanyanyase, kwani hao.
Ah, mwana mwana mama mwana mama na baba. Mwana mama.
Oh yeah.
Kwa hiyo baba aliamua kutuweka chini kusema kwamba mimi zawadi yangu ambayo labda naweza nikawapatia nyinyi kama wanangu au familia yangu, ndugu zangu, sawa mimi nimejaliwa yani kuwa na kipaji cha muziki, sasa nataka nijaribu kukipitisha kwenu kwa kila mmoja. Sasa tukaanza kujifunza, tukakaa naye chini ajabu tuelekeza kitu kimoja hadi kingine. Na akawa anatuelekeza namna ya utengenezaji, namna ya uwakilishaji, namna ya upigaji kwa kupitia uwezo wake yeye mwenyewe. Lakini pia akasema ni vema kwa sababu pia mkajaribu kutumia mawazo yenu binafsi pia kwenye uwakilishaji wa huu muziki. Huu muziki ndio ni muziki kama nilivyosema, ni maisha ya kwetu sisi hapa Afrika na ndio uhalisia wa kwetu sisi Afrika, ingawa kwa sasa hivi kutokana na Bongo Flava ilipokuja kuingia kutokana na wafanyabiashara au wasaka faida walipotaka kutengeneza hizi faida zao kwa ajili ya pesa, tamaa ndogo ndogo, hawakuangalia kwa namna hiyo. Lakini mimi nina imani utarudi, na ingawa huenda ukachukua muda au pia usichukue muda, kwa hiyo nina imani utarudi, na Bongo Flava hizi ni kama tu tabia. Sauti ya zeze.